Leo nataka nishirikiane na wewe ujumbe mfupi sana, nguvu ya umoja. Kwa nini tuko hapa? Wakati mwingine pia unaweza ukawa unajiuliza, lakini pia unaposoma maandiko kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 5 inazungumzia jinsi ambavyo Mungu anapaswa kutukuzwa, lakini pia yeye alitangulia kutujua na kutuchagua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo uwepo wetu mahali hapa mchana wa leo, nataka tu nikuthibitishie mtu wa Mungu kwamba bila shaka Mungu analo jambo sahihi kwa ajili yako, lakini pia hatuonani katika ile eneo kwa bahati mbaya. Lakini bado pia tena nitoe shukrani zangu za pekee kwa ajili ya uongozi wa mahali hapa kuweza kusababisha kila Jumatano majira kama haya kuwa na ibada. Jambo hili mimi binafsi limenibariki sana. Sijajua wewe mwenzangu ambaye unashiriki katika ibada ambazo zinaendelea katika ile eneo. Liko pia andiko moja kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 37. Andiko lile limeandikwa hivi: utamwangalia sana mtu mkamilifu, lakini pia mtu mnyofu. Anasema kwa maana mtu huyo mwisho wake ni amani. Kwa hiyo yeyote ambaye Mungu alimpa maono ya uwepo wa hizi ibada katika ili eneo, maana yake tunapaswa kuzingatia, lakini pia tunapaswa kupokea yale maono ambayo Mungu alikuwa ameachilia ndani ya watu hao. Na ukiona mtu anakushirikisha ibada namna hii, ujue kabisa mtu huyu ana upendo wa kimungu sana ndani yako. Lakini pia ukumbuke kwamba ni kwa nini pia Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kuonana maeneo pia kama haya kwa nyakati na majira kama haya kwa kila Jumatano. Nataka tu yamkini pengine mtu wa Mungu nikushirikishe jambo hili moja, kwamba tunapofanya pia kazi, maana yake pia tafsiri nyingine, tusimsahau Mungu. Kwa maana hiyo kazi na Mungu vinaenda pamoja, kwa sababu kazi ambazo tunazifanya mahali hapa bado pia zinaweza kusaidia kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo na ninaamini yamkini pengine wengine wenu wenda unaweza kupata nafasi siku ya Jumatano, wenda Jumapili usiwe ni mtu wa kwenda ibadani. Ninachotaka tu ni kushauri Jumatano ya leo, yamkini pengine Jumapili kama hauna muda wa kwenda ibadani, hebu anza kujitahidi kuanzia sasa kuzingatia mambo ya ibada, kwa sababu ukumbuke Mungu tuliye naye katika ulimwengu huu, sisi ni wapitaji, na jambo hili Mungu kila mmoja analijua kwake. Kwa hiyo tunapokumbushana habari kama hizi, maana yake lengo letu kubwa hata hatima yetu mwisho wa siku iweze pia kuwa njema, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nataka tu nikushauri usiufanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu ukumbuke baada ya kifo ni hukumu. Sisi duniani hapa tu wapitaji, na kama duniani tu wapitaji, lazima pia ujue wakati mwingine huwa tunapaswa kuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya safari iliyoko mbele yetu, wapendwa. Amina. Kwa hiyo nitakushirikisha tena andiko lingine ili yamkini pengine iliyo baraka kwako. Kwa wewe uliye na Biblia, utafungua kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya 3, nitasoma mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Ninaamini maandiko haya kwako yatakuwa ni baraka jioni ya leo. Maandiko yameandikwa hivi, asema si kwamba hatuna amri, lakini maana kusudi tufanye nafsi zetu kwa kielelezo kwenu, mfuate tu. Anasema kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maana tutasikia kwamba wapo watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha sana na mambo ya wengine. Kwa hiyo nimeona nianze na maandiko haya mtu wa Mungu ili pia kukuweka vizuri. Ukumbuke kwamba pia tunapofanya kazi tunatimiza agizo la kuweza kuikamilisha ibada. Na ndio maana sasa nimeona jioni ya leo nikushirikishe maneno haya ambayo yamkini pengine kwako yatakuwa baraka. Kama ambavyo nimetoa utangulizi pale awali, tutaangalia kifupi sana nguvu ya kufanya kazi kwa pamoja au kwa umoja. Kwa hiyo ukumbuke jambo hili pia bado huwa linampendeza sana Mungu. Tunapokutana hapa, ninaamini kabisa kuna taratibu za aina tofauti, lakini ndani ya hizo taratibu ipo miongozo, na ile miongozo tukiendelea kuisimamia na tukafanya kwa uaminifu sawa na patano ambalo pia tumelifanya. Jambo la kwanza Tunambariki Mungu. Lakini pia jambo la pili, hata kwako wewe mwenyewe mtu wa Mungu unakuwa pia na hatima ambayo pia ni njema. Ukisoma pia kitabu cha Zaburi sura ya 133 mstari wa kwanza na watatu, nitakusomea maandiko haya. Asema hivi: tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni na ndevu za Haruni, asema yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Asema kama umande wa Hermon ushukavyo. Asema bila shaka Bwana pia ataamuru baraka. Asema naam, hata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia umoja ni jambo la msingi na ni jambo la baraka sana. Umoja una mafanikio katika maeneo yote, katika idara za aina tofauti, au aidha mahali popote ambapo tunafanyia kazi au tunapofanya ibada. Lakini pia unaposoma miongozo ya kibibilia, mwandishi wa kitabu cha Zaburi alikuwa ameliona hili jambo. Asema tazama ndugu wakikaa kwa umoja na kwa pamoja. Asema jinsi gani inapompendeza Mungu. Anatoa mfano wa mafuta ya Haruni, anasema yanavyomiminika kutoka juu mpaka chini. Maana yake umoja wetu ili pia uweze kufanikiwa unahitaji sana kuzingatia maelekezo yote ambayo tunakubaliana, kwa sababu vile ambavyo tunapokubaliana katika maagizo ya aina tofauti, aidha katika eneo ambalo tunafanyia kazi, na ni mfano pia huo huo hata makanisani ambako pia tunaabudu, huwa pia tunaamini pia nako kuna taratibu. Lakini msingi namba moja wa mafanikio wa jambo lote lile tunaamini kabisa kwamba ni umoja. Na ndio maana sasa unaposoma kitabu kile cha Filipi sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, asema ikiwako faraja na ikiwako matulizo ya aina yote katika roho, asema ijalizeni furaha yangu ili mpate kuwa na nia moja, kama nia hiyo ambayo pia ilikuwepo ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unaweza kuona pia utangulizi wa maandiko hayo, lakini bado pia ukirejea hata wakati wa uumbaji wa Mungu, Mungu alipokuwa amekwisha kumaliza kuumba mbingu na nchi, alipokuwa amefika kwa hatua sasa ya kumtengeneza mtu, sio mwanadamu. Mtu na mwanadamu, hawa watu kuna maana mbili tofauti. Nitakuelekeza kifupi hapo baadaye kidogo. Lakini kusudi la Mungu tangu awali alipokuwa amemuumba mtu, lengo ilikuwa ni kuwakilisha sura na mpango halisi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipofika kumtengeneza mtu akasema na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kwa sasa unaweza kuona andiko hili. Kwa hiyo kumbe Mungu alipofika sasa kumfanya mtu, tunaona neno tufanye linawakilisha wingi. Maana yake palikuwa pana mgawanyiko wa utendaji ambao pia ulikuwa ukiwakilisha umoja. Kwa hiyo moja kwa moja unapoangalia pia maandiko yanatoa mwongozo katika ulimwengu huu, ili jambo lolote liweze kufanikiwa, roho ya umoja ni ya muhimu sana mahali popote pia pale. Na wakati mwingine huwa watu wanazaniaga dhambi kama vile ambavyo umeshawahi kuanza wewe, yamkini pengine kuzini na kuiba na vitu vingine. Ni kweli pia ni sehemu ya dhambi, lakini pia hakuna dhambi mbaya kama pia kuweza kuasi katika umoja juu ya yale mambo ambayo mmekubaliana au mmepatana, kwa sababu tunapokubaliana katika umoja, maana yake hili jambo linakuwa ni patano au ni agano, na Mungu pale pale huwa analipiga muhuri. Kwa maana hiyo haiwezekani Mungu aliyetupa nafasi na kutoa ufunuo kwa management ya kampuni hii kuwa na ibada kila siku ya Jumatano, alafu mtu akawa anapuuza au hazingatii. Na kama ambavyo pia tumeangalia baadhi ya maandiko pale kwenye Zaburi 37:37 inasema umwangalie sana mtu mkamilifu, kwa maana mtu huyo mwisho wake ni amani. Sasa kama mtu amekushirikisha ibada, kikubwa ambacho pia natakiwa uelewe kwamba ujue kabisa kwamba watu hawa wako na moyo wa Mungu. Lakini pia licha hivyo, hili ni kuonesha ni tendo gani la shukrani mbele za Mungu, kuweza kujua kwamba kuna Mungu aliyetuleta katika ulimwengu huu. Na tunapokumbushana kifupi namna hii, maana yake pia siku zote maana yake tuwe waaminifu, lakini pia tuangalie kwamba tunazingatia maelekezo na maagizo yote ambayo yanahusiana na mambo ya ibada. Sijajua kwenye utaratibu wa dhehebu lako, lakini pia ukumbuke kama nilivyokuwa nimetoa maelekezo hapo awali, katika ulimwengu huu nachotaka tu nikwambie mtu wa Mungu, hakuna dhehebu ambalo ni baya, isipokuwa shida ipo kwa wanadamu tu wenyewe. Lakini kama tunakutana namna hii na Mungu anataka tukumbushane, maana yake kwamba yamkini pengine sasa baada ya shughuli zetu zote kuwa zimekwisha, siku za Jumapili angalau pia at least watu wa Mungu tuwe na muda wa kwenda pia kujali na kujitoa kwenda katika ibada. Jambo hilo ni la baraka sana, na ukumbuke tendo hili siku Ile parapanda itakapolia itakuwa ni alama kwako kwamba alitumia nafasi hii Mungu kukukumbusha umuhimu wa kuzingatia ibada. Wewe pia kama mwanadamu ambaye pia unapaswa ujue kwamba katika ulimwengu huu haukujileta isipokuwa Mungu alikuleta na alikuwa ana sababu. Na ndio maana pia pale mwanzo nimesema nitatoa maelezo baina ya mtu lakini pia pamoja na mwanadamu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanaelezea hivi. Mungu anasema hivi, baada ya wanadamu kuzidi na kuongezeka katika uso wa dunia, anasema wana wa Mungu wakatamani hao wana wa wanadamu, kwao wakajitwalia mabinti ili wawe wake zao. Lakini pia ukumbuke hao wana wa Mungu walikuwa na kanuni ambazo Mungu alikuwa ameziweka. Sasa walipokuwa wameasi zile kanuni, Mungu akasema kamwe mwanadamu hatashindana na nafsi yake, yeye ni mavumbi na mavumbini atarudi. Kwa tunapokutana, lengo kubwa pendwa ni kukumbushana. Kwa hiyo tunapozingatia au tunapokumbushana habari ya umoja na jinsi ambavyo ulivyo na matokeo mazuri, wewe ni sehemu katika mwili wa Kristo, mfano wa shughuli hizi za kidunia, lakini pia unatufundisha na kutupatia pia hata picha halisi za mambo ya rohoni. Na ndio maana pia unaposoma Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 32, pia kuna mahala tunaona Yesu alitumia mifano ya duniani, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuwasaidia wale wanafunzi wapate picha ya mambo ya rohoni na jinsi ambavyo pia wawe na uelewa wa kuweza kutambua majira na nyakati, kama ambavyo pia leo Mungu sisi ameturuhusu tuwepo pia katika ili eneo. Sasa kwa majira na wakati huu ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunakuwa makini ili hatima yetu tutakapomaliza katika ulimwengu huu tupate kwenda mahali salama ambapo itakuwa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, nataka tu nikushauri, na Roho Mtakatifu akusaidie pia kuweza kulielewa hili. Hakuna jambo la muhimu na la baraka sana kama kuzingatia ibada. Ibada ni kitu cha msingi kuliko jambo lolote lile. Hata Yesu Kristo alipokuwa ametoka kufunga, alipokuwa pia ameongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 akiwa nyikani, maandiko yasema akatokewa na mjaribu ambaye pia alikuwa ni Shetani. Akamwambia, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, waweza kugeuza mawe haya yakawa mikate. Yesu akakataa, akasema mwanadamu hataishi kwa mkate isipokuwa kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Akakoti andiko hili kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Na ndivyo pia ilivyo hata leo. Lakini bado pia ukija tena eneo lingine, bado pia shetani akamwambia, ukiniabudu na kunisujudia nitakupatia vitu vyote hivi vipate kwa miliki yako. Na ukumbuke kwamba shetani alikuwa amefungwa, hakujua kama aliyekuwa anaongea naye alikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini kitu ambacho nataka tukione hapa, tunaona kabisa kwamba Yesu anaonyesha mwelekezo na msisitizo namna ambavyo pia sisi kama wafuasi wake tunavyopaswa kuzingatia ibada na ibada yoyote ile. Na ndio maana pia Yesu anasema mahali popote walipo wawili au watatu wakakutanika kwa jina lake, lolote watakaloliomba atalifanya. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunapokutana pia katika ile eneo kwa ibada ambazo tumekubaliana kila Jumatano, lazima pia watu wa Mungu tuzipe kipaumbele na kuthamini kabisa kwamba Mungu ana jambo pamoja nasi. Na ndio maana pia mimi ninaamini kabisa, yamkini pengine katika Tanzania yawezekana kampuni hii ikawa ni ya kwanza kutenga muda kwa ajili ya ibada. Na hili jambo mimi nimekuwa nikitafakari siku zote, nikasema hakika hawa watu wanaye Mungu, Mungu ambaye sio kubahatisha. Ukiona mtu anakushirikisha vitu vya jinsi hii na akasimamisha muda kazi zingine zikasimama, maana yake ni jinsi gani uone mtu huyu ameona Mungu ni wa thamani kuliko vitu vingine. Sasa kwa wakati tulio nao leo, unaweza ukashangaa pengine Mungu au kupitia mtu huyu akakushirikisha mambo haya, bado ukashindwa kuzingatia, ukaona kama tu ni jambo fulani hivi la kupoteza muda. Ndugu yangu, nataka nikusihi, unaweza ukawa na wale mkubwa sana mbele za Bwana. Nafasi hii ukumbuke kwamba Mungu anairekodi. Siku ya mwisho kila kitu kitakuwa wazi kabisa. Kwa hiyo Mungu anapotoa nafasi hivi, lengo lake kubwa anataka tukumbushane kukaa katika wajibu. Kwa hiyo tutaangalia tu mifano michache, ingawa pia muda wetu unakimbia, lakini pia ninaamini sitakula muda wako. Haleluya. Na jambo la kwanza ambalo pia tunapaswa kuelewa, uwepo wetu hapa hatupo kwa bahati mbaya. Unapoangalia kitabu cha Efeso sura ya, kwa hiyo jambo la kwanza ambalo pia tunapaswa kuelewa, kitendo cha wewe kuwa kama jinsi ulivyo Wewe haukujichagulia wala hukujipangia, lakini Mungu ndiye aliyepanga uwe kama jinsi ulivyo. Lakini pia unaposoma maandiko haya yanasema yeye alitangulia kutujua sisi kabla ya misingi ya ulimwengu kwako. Tafsiri yake maana yake ni kwamba kumbe tunapita katika ramani ambayo Mungu mwenyewe alikuwa ameipanga. Na kama ramani hii ni Mungu alikuwa ameipanga, lazima pia nasi kama wana wa Mungu, kama ambavyo pia maandiko yanatoa maelekezo yanasema sawa sawa na ulazi wa wana wa Mungu, sawa na andiko ambalo pia lipo kwenye Yohana 1:12, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wale wa Mungu. Maana yake kuna nguvu inayotuwezesha kuwa wana wa Mungu. Na sisi pia tuko hapa si kwa akili zetu, isipokuwa Mungu ametufungulia kwa sehemu kwa neema yake. Na ndio maana pia kuna mtu mwingine kuelewa jambo hili hawezi, lakini pia wewe uliyepata nafasi ya kushiriki ibada hii lazima ujue kwamba tuko mahala hapa na ibada inayofanyika hapa, kabla wewe hujazaliwa Mungu alikwisha kujua kwa majira na wakati tutashiriki ibada zitakazokuwa zinaendelea katika hili eneo. Kwa hiyo maoni yangu jioni ya leo kwako, Mungu akusaidie uwe ni mtu wa kuzingatia katika umoja. Kitu ambacho watu wengi sana kinawakosti ni kupuuzia au kuto kuzingatia vitu. Unaposoma kitabu cha Waraka wa kwanza sura ya Yohana ya 3 mstari wa 8, anasema kila atende dhambi afanya uasi. Sasa ndugu yangu, yale ambayo tunakubaliana kwa ajili ya shughuli zote za kiibada au pia na shughuli zingine pia za kazi zetu za mikono, tusipokuwa waaminifu katika haya, pia ujue tunakuwa tunatenda dhambi, na Mungu yupo katika patano, na patano lote ambalo tunakuwa tumekwisha kupatana lazima pia tulisimamie vizuri, ili pia wapendwa tuweze kumwona Mungu katika maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na miongoni mwetu kama kuna mtu bado hajamkabidhi Yesu maisha, basi tu ni kusii, kwa sababu hapa kuna ndugu wengi katika Kristo. Utamfuata mmoja wapo akuelekeze hata mahali anapoabudu, ili pia ukaongozwe sala ya toba, na mwisho wa siku pia upate nafasi ya kuweza kujifunza namna au jinsi ya kuweza kukulia wokovu. Haleluya. Nitatoa tu mfano mmoja kwa sababu muda wetu unakimbia. Tuangalie mfano wa Umoja wa Mataifa. Haleluya. Nimesema pia ukumbuke, palipo na umoja Mungu anaamuru baraka. Na ndio maana ni ngumu sana duniani kuweza kukuta taifa halijajiunga na Umoja wa Mataifa. Haleluya. Lakini pia upande wa maisha ya Kikristo kuna mabaraza mbalimbali ambayo yanang'ang'ana kutengeneza umoja. Sasa cha kujiuliza, kwenye umoja kuna kitu gani ambacho Mungu anakitafuta? Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa maana hiyo kama Mungu hawa watu wa mataifa wanazingatia swala la umoja, je, sisi pia watu wa rohoni? Kwa maana hiyo, kama ambavyo nimeongea pale mwanzoni, tunapojifunza mifano hii inatusaidia pia kutupatia picha sisi pia kama wana wa Mungu ambao tumeunganishwa na roho moja na nia moja ambayo pia ilikuwepo ndani ya Yesu Kristo, na nia ile ile Mungu pia anataka hata kwetu pia leo iwepo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yangu mchana leo, ninaomba uweze kujua na kulifahamu vizuri jambo hili. Lakini pia unaweza ukawa unajiuliza wakati mwingine pia katika umoja kuna nini cha msingi ambacho kipo hapo? Na ukumbuke tunapozungumzia maana ya nguvu ya umoja ni mgawanyiko wa utendaji wa majukumu ya aina tofauti kufikia malengo yaliyowekwa au patano. Jina la Bwana libarikiwe. Ukirejea tena kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa sura ile ya 9 na ya 10 na 11, baada ya gharika tunamwona mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Nuhu. Haleluya. Ninaamini wote tumeshasoma sana habari za Nuhu. Anasema yeye baada ya ile gharika Mungu akamsazia watoto watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Shema, mwingine alikuwa anaitwa Hamu na mwingine alikuwa anaitwa Yafeti. Na baada ya gharika ile Mungu akamfanya Nuhu kuwa mkulima na mfugaji. Akiwa amelala hemani mwake, maandiko yanasema mtoto wake Hamu yeye alikuweza kuona uchi wa baba yake, akatoka kwenda kuambia nduguze maneno mabaya ili kwenda kumfedhehesha baba yake. Lakini ukumbuke Hamu huyu hakujua kama kwa nini alipona katika gharika ile. Sababu kubwa ilikuwa ni Nuhu mwenyewe. Wale watoto wawili Yafet na Shem walipopata zile taarifa wakajua kabisa ndugu yao huyu amekuwa na wazo la kipumbavu. Walichokifanya Yao. Sasa walipokuwa wameufunika ule uchi, maandiko sema kwamba baba yule baadaye alipoerevuka, angalia Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu, akagundua Hamu ndiye aliyekuwa ameweza kumfedhesha, lakini hawa nani, huyu Shema pamoja na Yafeti, wao wakakubaliana kufanya jambo kwa pamoja ili